Wangu jamani, kuna katabia siku hizi umeanzisha ambako sikapendi mume wangu jamani. Unachelewa kurudi sana usiku siku hizi. Hivi nini lakini kimekukuta? Mbona ukuwa hivi? Ulikuwa unawahi, ulikuwa mtu mwema, ulikuwa mtu safi, ulikuwa unasali, siku hizi usali. Yaani siku hizi ukirudi zako sengine umelewa. Hivi hii tabia hata ya kunywa pombe mume wangu umetoa wapi? Mbona ukuwa hivi?
Kiru, wewe nawe ushaanza kuwa siku hizi na kamdomo mdomo. Na hiki kitabia umekitoa wapi? Maana zamani ulikuwa huna kimdomo mdomo, eh? Ulikuwa unaniongelesha vizuri na pia ulikuwa unanihoji kwa amani na utulivu. Sasa saizi hapo umeanzisha kimdomo mdomo chako nachelewa. Sijui eti oh, sijui nakunywa kipombe.
God have mercy upon us.
Kwani mtu akionja kidogo tu akirudi amechangamsha kidogo ka ubongo unaanza kujisikia sikia vibaya. Kwa hiyo mtu hata sichangamsha kidogo kadamu kake kidogo huko amekunywa ka kitu fulani hivi kabaridi baridi, alafu anajirudisha nyumbani taratibu. Wewe unashukuru Mungu hata mtu anarudi nyumbani. Wewe unaanza kulalamika, watu wanaondoka wanakaa hata mwezi mzima warudi nyumbani, wewe kwako wanarudi nyumbani alafu unalialia. Acha ujinga wako bwana.
Yaani mimi nakushauri kwa upendo na utulivu, unasema mimi nimeanzisha katabia ka mdomo mdomo. Yaani hivyo mwanaume una matatizo gani eh? Na kutunzia kila kitu humu ndani. Pesa zako saa nyingine unarudi hapa na kuwekea vya akiba, unaishiwa hata kuishiwa kwa kazini. Unakuta vya akiba tayari nimekutunzia huko na kuokoa na kugaia gaia, maisha yanaendelea. Alafu na kutengenezea chakula saa nyingine huna hata hela yote unaurudi nayo hapa nyumbani. Unakunywa pombe zote siku hizi na hubakizi hata senti. Alafu ninaendelea kukuhifadhi na kukutunza na kukupa vinauli vya unaendelea kuniletea masuala yako ya kunijibujibu vibaya. Nitakubadilikia wewe. Haya.
Bwana we, hebu niache mimi niende zangu kazini bwana. Naona ushaanza kuniletea pigo zako za ajabu ajabu hapa. Wewe utabadilika, utabadilika uwe nini? Uwe jiwe, uwe mlima, uwe tofari. Acha kunitishia tishia bwana mambo ya kitoto bwana.
Kumekucha, kumekucha.
Hebu niache niende zangu kazini. Asubuhi bwana, si mke wangu akaanza kunihoji kuhusu tabia yangu kuanza kuchelewa kurudi nyumbani bwana. Yaani kinusu kianze kuwaka asubuhi hii ya leo. Yaani tumebadilikiana, tumezinguana nguana hapo, tumejibishana maneno maneno hapo, vimaneno vya ajabu ajabu tumetupiana hapo. Yaani hiki kitabia na chenyewe cha kuchelewa kurudi nyumbani naona sasa kinataka kunipanda kichwani. Yaani mpenzi wangu Salome, itabidi sasa hivi yani tuwe tunakula starehe mwisho tunaishia saa 4. Masuala ya kuanza kufikisha mpaka saa 8 sijui saa 9. Ah, hayo hapana, hayo tuachie watu wengine ambao hawana familia.
Wewe naona unaanza kuwa kipwidu siku hizi eti eh? Yaani unamwogopa mke wako, mke wako ni wewe amekuoa, wewe ndio umemuoa. Eh? Hivi unashinda kutofautisha hata hivyo vitu vidogo vidogo. Unaanza kuwa kama kitoto vile kidogo eti. Wewe ndio kimama mbwinyo mwenyewe nini? Hivi una akili timamu kweli?
Wetin be this? Wetin be this?
Nini hicho unataka kuanza kuniambia hapa? Hebu nitolee ushamba wako hapa. Mwisho wa kuondoka mimi na wewe kuachana kwenye klabu ni saa 8 au saa 9.
Jesus, Jesus, Jesus.
Hutaki, achana na mimi. Mimi ndo Salome mwenye pesa zangu. Ninakaa na mtu ambaye anahitaji pesa zangu na anataka kufuata ratiba zangu. Mimi nikikupa ratiba ndio huo huo muda utafuata. Unataka au hutaki?
God have mercy upon us.
Kiru, nishakanyaga haya tayari. Haya basi mama, yaishe, tusiendelee kuzozana zozana, maana hata hivyo kwa kweli unanihonga na unaninywesha bia na unanifanyia kila kitu. Na enjoy maisha yote haya ni kwa ajili yako mama. Basi tuishie hapo, maana tutagombana alafu tutafikia mbali.
Na sharti lingine pia nataka nikupe. Yaani sio kama ndio limeisha hivyo. Yaani hapa nataka tumalizane leo leo hivi kwenye gari. Tukishuka kwenye gari kwenda starehe, tunaendelea na jambo lingine. Mimi nakuhitaji kabisa kwangu. Kuanzia leo unaachana na mke wako, unakuwa na mimi.
God have mercy upon us.
Hilo tumalizane kabisa hapa, unijibu. Kama hutaki nisimamishe gari ushuke usepe.
Kumekucha, kumekucha.
Yesu na Maria. Jamani Salome, mbona unafika mbali hivyo lakini mama, mbona tumeanza vizuri kabisa tunaongea mambo yanayojenga na nini? Mbona sasa unaendelea kufika mbali namna hiyo jamani? Nini shida kwani?
Hilo sio jibu baba. Nimekuuliza swali jepesi kabisa. Si sema ndio au hapana. Masuala ya kwanza kusema oh, sijui tunafika mbali, tunafika juu mbinguni, tunafika juu ardhini, chini, sijui wapi, sijui kuzimu, sijui vitu.
Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus.
Mimi sitaki kusikia maneno mengi. Nimekuuliza swali dogo kabisa, nataka unijibu. Kuanzia leo unakuwa na mimi au unaendelea na mke wako? Nisimamishe gari ushuke.
Basi mama, tuendelee tu na safari, tuende mama, basi namwacha mke wangu kwa ajili yako. Lakini Salome, tambua kwamba nafanya yote haya kwa sababu nakupenda. Na usije ukanisaliti Salome. Yaani tunaongea yote haya lakini iwe hivyo hivyo. Tuingie tu kwenye mahusiano vizuri. Namwacha mke wangu tunaanza maisha wote.
God have mercy upon us.
Sirudi tena, ndio hivi tulivyoondoka ndo tumeshaondoka.
Hilo ndo jibu sasa. Sasa ile ulikuwa unajielezeelezea, unajipangua pangua, unajipangalanya pangalanyua ndo nini? Eh? Acha masuala yako ya kipwidupidu. Nimesema hivi, jambo moja unajibu jambo moja. Sio unaambiwa jambo moja unajibu jambo 10 20. Jibu moja kwa moja. Haya, hapo tumeshaelewana vizuri, tunaondoka zetu zetu kula bata.
Mama, unajua sisi mara nyingi sana hatupendi kuingia migogoro ya kifamilia.
Hivi ni kweli kabisa unasema kwamba huna mume? Maana isije ikatokea baadaye tunakuja kuingia mgogoro, mtu anakuja hapa anasema hii nyumba ni ya kwake, kwamba ni mume wako, haujashirikiana naye katika kuuza hii nyumba. Tafadhali sana, tumepata hati yako, ni kweli imeandikwa, lakini Miss and Mrs Kimaro Masawe. Sasa wewe ni Mrs Kimaro umesema. Je, Kimaro yuko hai au hayuko hai?
Ndio, najua kweli unachokiongea ni sahihi, kwa sababu kwa kweli migogoro ni mingi sana katika masuala ya uuzaji wa mali za familia. Lakini mimi mume wangu aliondoka, alienda nje ya nchi muda mrefu sana, yaani imeshapita takriban sasa ni miezi 2. Sasa mimi sijui anaendelea na nini huko, nini shida, yaani mimi hata sielewi. Sasa nimeona bwana, isiwe shida, akirudi tutawasiliana. Mimi nina nyumba nyingine, ninaondoka zangu naenda nyumba nyingine. Yeye akirudi tutawasiliana na pesa atazikuta tu. Kwa hiyo sio shida. Yaani hapa nipo ni makubaliano sahihi kabisa. Wala usijali, wewe endelea nayo hiyo hati. Na hiyo hati kwa kweli, yani mimi vyeti vya ndoa si nimekupa. Cheti changu cha ndoa kinaonyesha kabisa ndoa nini. Kweli tuko kwenye ndoa na mambo mengine yote yataenda sawa tu. Wewe chukua nyumba hii, ni nzuri baba. Yaani hata usijali tena kwa kampuni yenu hiyo ya uuzaji wa nyumba. Yaani itawasaidia sana kwa kweli.
Basi asante sana madam kwa mahusiano mazuri, na tumepokea tayari nyumba hii na tutaendelea na utaratibu wetu kama kampuni wa kuendelea kufanya kazi zetu kama shughuli zingine tena za nyumba. Basi tunashukuru sana, na kama kutakuwa na maoni mengine au jambo lingine, wewe usisite kufika kwenye kampuni yetu na kuzungumza na sisi.
Asante sana kakaangu, wala haina shida, hilo limeshaisha. Sasa mimi acha tu niondoke zangu ili niendelee na mambo mengine, maana nimeshaona hela kwenye akaunti yangu. Nashukuru sana jamani wapendwa, Mungu awabariki sana.
Mpenzi wangu Salome, ninafurahi sana kwa kweli kukutoa out siku ya leo. Unajua imekuwa siku nyingi sana nimekuwa busy sana na masuala ya makampuni haya ya uuzaji wa nyumba na ununuzi wa nyumba. Sasa yani kwa nimebanwa kweli yani. Kwa hiyo kwa sasa hivi sasa nimerudi sasa kwenye level vizuri. Nadhani tunaenda tukaendelea sana na mapenzi yetu. Nilikuwa tunakutumia pesa za matumizi nini kujiachia huku na kule na marafiki zako, na ninajua umeenjoy sana eti mpenzi wangu eh?
Kweli nisipokushukuru mpenzi wangu nitakuwa mnafiki kwa kweli, na nitakuwa mnyime wa nani wa fadhila. Yaani kwa kweli umenifanyia wema mwingi sana. Yaani wewe ndio unayenitunza, unayenihifadhi mwenzangu, yani unaniona mimi yani kama nini sijui. Yaani unanitumia matumizi pesa nyingi, mara milioni 1 nikikuomba milioni 2 unanipa. Yaani wewe komba wewe. Yaani sijui hata nikufanishe na mwanaume gani. Kwa kweli katika mapenzi wewe ni mwanaume wa kwanza ninayekupenda. Yaani siwezi nikampenda mwanaume mwingine tena kwa hii dunia zaidi yako wewe. Kwa kweli tangia nimekupata, yani nina enjoy, ninafurahi kweli maisha na ninaona kwa kweli kama vile ninapaa.
Hata mimi mpenzi wangu siwezi kufanisha na mwanamke mwingine yoyote. Yaani wewe ni mwanamke ambaye ni mwaminifu, unanijali, unanipenda, unanitunza.
God have mercy upon us.
Na sasa nimeamua kukupa zawadi. Nimenunua nyumba mpya nzuri kweli kweli. Yaani hiyo nyumba kwa kweli ilikuwa hata sio ya zamani yani. Nimefanya kuikuta kuna mama mmoja alikuwa anakaa pale. Lakini sasa mume wake naona sio amesafiri nje ya nchi na ameshindwa kuwasiliana vizuri, ameamua kuiuza, ameondoka zake. Sasa nimekununulia wewe mpenzi wangu, uende ukaishi pale, ukakae.
Will you keep quiet?
Ni nyumba nzuri, nzuri mno. Yaani wewe mwenyewe utaifurahia na utaiona mwenyewe kwa raha zako. Wewe mwanamke, hapo unafanya nini? Eh? Na uliniambia kabisa kwamba unatoka asubuhi unaenda zako kazini. Ghafla nakukuta huko kwenye restaurant. Hapo unafanya nini? Na huyu naye mwenye kipara kama alizaliwa enzi za Vasco da Gama, ndugu yake Baltazari ni nani naye uliyekaa naye hapa? Maana naona kabisa anakutolea tolea macho na ananiangalia utazani amechanganyikiwa. Wewe kaka, hebu jiheshimu wewe. Hebu tena jiheshimu sana. Unajua mimi ni nani wewe? Unajua mimi unaongea na nani? Acha ujinga wako wewe. Usinifananishe mimi na wauza maji, sio wauza miogo huko. Acha upumbavu kabisa. Mimi sichomi mahindi wewe. Unafana kabisa na mfanyakazi wangu wa shamba, alafu unakuja kuniambia habari za na kushangaa shangaa na kushangaa nini? Na kushangaa unavyokuja kwenye starehe za watu unaingilia ingilia. Wewe unaongea na huyu dada kama vile unamfahamu. Wewe ni nani kwanza kwa huyu dada? Au na wewe mpenzi wangu ushaanza tabia chafu zako za kuanza kunichiti, si ndio? Na kuhudumia na kutunza na kuhifadhi. Sasa hivi nataka nikununulie nyumba, nikuandikie jina lako kabisa vizuri. Naona sasa hizi unaanza hata kunitaka kunipanda kichwani. Huyu ni nani anakuja kutusumbua hapa?
Mpenzi wangu mimi hata sikuchiti.
Wetin be this? Wetin be this?
Hapana kabisa, usinifikirie hivyo vibaya. Huyu mwanaume mimi hata simjui, nashangaa tu amejiletaleta hapa. Ni mpumbavu tu. Kwa kwanza nimtimue kwanza ndio utanielewa vizuri.
Yaani wewe mwanamke hata sitaki kuamini. Wewe ndio uliyekuwa unaniambia kabisa kwamba hutaniacha. Wewe ndio uliniambia kabisa kwamba nimwache mke wangu kweli ili tuwe pamoja na utakuwa na mimi milele. Eh? Yaani tumekaa tu miezi miwili tayari ushanibadilikia na tayari yani kwa kweli kumbe una mwanaume mwingine ndo anayekutunza, anayekuhifadhi na pesa zake ndo unaye-enjoy kila siku unanitoa out mimi, kumbe ni pesa unachukua kwa mwanaume mwingine. Yaani hata sitaki kuamini macho yangu. Kweli kabisa nimemwacha mke wangu mpenzi kabisa kwa ajili yako. Yaani Salome ndo unanitendea maneno. Kwa kweli kabisa unanitendea matendo.
Wewe naye mniondolee ushamba wako hapa. Kwanza tangia umeingia kwenye restaurant hewa imekuwa nzito humu ndani. Kijasho kitupu ndo kimekujia hapo ulipo. Hunuki, huna mbele wala nyuma, hapo unakuja kuparamia paramia wanawake usiowajua.
La.
Haya, toa kipembe mnyegezo chako nje bwana hii restaurant bwana. Maskini kama unaweza kuingia humu ndani. Matajiri tumekaa, tunazungumza mazungumzo ya maana hapa. Wewe unaweza kujifanisha na huyu mzee Komba?
Jesus, Jesus, Jesus.
Hebu jitazame kwanza kipara chako kilivyokomaa. Kipara chenyewe hakieleweki mbele, hakieleweki nyuma. Komwe limemchongoka, utazani treni mchongoko.
God have mercy upon us.
Hem, toka bwana, hebu acha kutuchanganya changanya humu ndani bwana wewe. Toka bwana, unatumalizia oksijeni.
Wewe bwana toka bwana, wewe uelewi nini bwana wewe? Ushaambiwa na mwanamke toka, kujui, akuelewi, wewe ueleweki, toka. Ah. Nang'ania wanawake msiowajua bwana. Yaani sijui mkoje nyewe. Yaani vijana wa siku hizi washenzi wasenzi, matapeli matapeli, wauni wauni, wavuta bangi, ona alivyokunja shati lake mikono. Yaani unaonekana kabisa mvuta bangi ueleweki ueleweki. Wewe kwanza una beti wewe. Unaonekana ueleweki hata mbele wala nyuma. Umesoma kweli wewe? Mtu aliyesoma shaelewa tayari. Ukishaambiwa toka toka, unaondoka. Wewe hujui hata nini chochote ambacho kinaendelea hapa ndani. Wewe tunazungumza mambo ya msingi hapa. Naongea na mpenzi wangu vitu vya maana. Unakuja kuanza kuleta maneno maneno yako ya kijinga kijinga. Toka bwana. Da, hata siamini macho yangu.
God have mercy upon us.
I'm very stupid. I'm very foolish.
Ah, ngoja tu nirudi nyumbani kwangu kwa kweli nikamwombe mke wangu samahani. Maana sasa nilichomtendea kwa kweli sijui hata atanisamea au itakuwaje. Lakini acha tu niende, maana hata hiyo nyumba yenyewe aliijenga yeye kwa pesa zake, lakini pia tukaandika majina yetu yote mawili. Sijui atanionea huruma nirudi, sijui atanikataa. Ah, nilichomtendea mke wangu kwa kweli, siji kurudia tena mpaka kufa kwangu.
He, wewe Kimaro vipi tena kwenye nyumba za watu? He? Umeanza kukosea mpaka nyumba tena. Wewe kwangu kwani ulikuwa ukujui? Kule nimeshahama. Na huku umekujuaje kwanza? Umefikaje kwanza hapa? Nani amekuelekeza hapa mimi naishi hapa? He? Wewe vipi?
Yesu na Maria, we vipi? We ndo nikuulize sasa vipi hapa umefikaje fikaje? Hapa mimi ni kwangu na sijai kukutambulisha kwamba naishi hapa. Nashangaa wewe umefika hapa, umefika hapa umefikaje fikaje?
God have mercy upon us.
Hapa ni kwangu, ninaishi mimi na mke wangu Jeni. Wewe umefikaje fikaje hapa na imekuwaje mpaka umefika hapa?
La.
Wewe Kimaro, hebu ondoka hapa bwana. Hebu acha kuletea weusi weusi hapa na wekundu hapa. Hem, toka bwana. Mbona unaweza kuletea pigo zako za ajabu ajabu hapa? Nimeshakwambia hapa mimi ni kwangu na ndio aliponunulia mume wangu. Sasa wewe mbona unakuja kujiletea bichwa lako hapa? Toa kichwa mchongoko bwana, ondoka zako bwana. Kamtafute mke wako huko sehemu nyingine huko. Kwanza sijui kama una mke au huna mke. Mimi nilikuwa hata sielewi. Mimi nilikuwa nashangaa tu unasema unamwacha mke wako. Wewe mtu umeoa kweli unaweza ukamwacha mke wako ukaondoka na hawara? Wewe huna akili kweli wewe. Kama ungekuwa umeoa kweli ungekuwa uko serious. Hebu nenda bwana kamtafute mke huko sehemu nyingine. Hayupo hapa.
Lakini Salome, kwa nini unanitendea matendo ya kikatili hivyo lakini? Mbona unanitendea ukatili mbaya sana hivyo? Sasa hapa ni nyumbani kwangu lakini mimi nilikuwa naishi na Jeni.
Will you keep quiet?
Sasa hizi tena umeinunua wewe nyumba. Mbona sielewi jamani? Mbona mnaletea weusi weusi na wekundu jamani? Mbona naona manjegeka?
La.
Lakini nini hiki jamani? Mbona jamani? Kwangu mpenzi, niko kule nasikia mizozo mizozo huku nje. Nini tena? Unazozana na nani? Nini kimetokea tena huku nje?
Usijali mume wangu, kwa sababu basi kuna kimzozo cha maana. Ni umjinga katufuata mpaka hapa huyu. Yaani ukaka mimi hata simuelewi. Tena huyo hapo Kimaro nimemwambia atoke tokea muda hapo, nashangaa tu amesimama hapo katikati. Yaani simuelewi, si nini? Anaenda kushangaa hii nyumba. Yaani hata simuelewi.
God have mercy upon us.
Ha? Huyu si ndio yule jamaa alituvamia pale restaurant? Huyu jamaa ana akili timamu kweli huyu? Ha? Sema tumemtimua pale kaondoka zake. Kachanganyikiwa pale alikuja kukuvamia anasema mpenzi wako. Sasa mbona yuko hapa tena? Nini shida?
Anasema eti hii nyumba ni ya mke wake anaitwa Jeni. Sasa nashangaa hapa kwamba eti imeuzwa. Amechanganyikiwa mwenyewe hapa, amebaki kuduaa tu, anashangaa shangaa kwamba haelewi sasa nyumba karudi nyumbani hapa amkuti mkewe.
God have mercy upon us.
Alafu pia nyumba anasema imeuzwa, anashangaa tena kama nyumba imeuzwaje uzwaje.
Sasa kinachomshangaza nini sasa? Si akamtafute mke wake huko aende kuendelee kuwasiliana naye huko ambiane nyumba imefanyaje. Sasa wewe hata huyu mtu hutaki kuzozana naye, unamtimua tu na akiendelea kusumbua sumbua hapa, tunamwita polisi. Maana tutaki ujinga ujinga si hapa. Nyumba hii nishakukabidhi wewe mpenzi wangu. Ishi kwa kujiachia kwa furaha, hakuna kusumbua. Afu jamaa itokea huko restaurant nilikwambia wewe huna akili wewe. Hivi umesoma kweli wewe? Eh? Ukishaambiwa sehemu toka, unatoka unaondoka. Bado kichwa chako kinaonekana kizito sana hicho.
La.
Kichwa kimechongoka lakini hakina hata akili. Nimekwambia hivi, toka tena na hapa. Afu usiendelee kutufuatilia fuatilia. Nitakutafutia polisi sasa. Unaonekana kama kijambazi jambazi kijizi wewe. Nimeshakwambia unaonekana kama kavuta bangi fulani kakubeti beti hivi.
Wetin be this? Wetin be this?
Toka maeneo yetu haya bwana. Ondoka. Da, hata siamini kilichonikuta. Kwa kweli nimeacha mke wangu kwa ajili ya mwanamke tajiri.
Chai! Chai! God have mercy upon us.
I'm very stupid. I'm very